Feaboy Digital Academy inakuletea kozi zifuatazo: content creation, AI tools, online jobs, copywriting na personal branding. Unasubiri nini kujiunga? Ada yake ni nafuu kabisa kwa mwezi, unaweza kupata basic kwa shilingi 20,000, lakini pia standard miezi 3 kwa shilingi 50,000 na miezi 3 premium kwa shilingi 100,000 tu. Tupigie simu sasa namba 0627696523 au 0690982723. Karibu Feaboy Digital Academy. Darasa litaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 2000. Tuangalie bei ya dhahabu leo tarehe 9 Julai 2026. Katika Old Market Price USD ni 4088.20 na katika Old Market Price TZ shillings per gram ni 347,678.71. Mineral Market Price TZ shillings per gram 312,910.84 na Buying Center Price TZ shillings per gram 305,957.27. Ukilinganisha bei hii na bei ya jana utaweza kugundua bei imeweza kushuka. Jana tarehe 8 katika Old Market Price USD ilikuwa 4170.80 na leo ni 4088.20. Lakini katika Old Market Price TZ shillings per gram jana ilikuwa 354,739.5059 na leo ni 347,678.71. Mineral Market Price TZ shillings per gram 319,265.63, leo ni 312,910.84. Katika Buying Center Price TZ shillings per gram 312,170.84 na leo ni 305,957.27. Kwa hiyo bei imeweza kushuka. Kwa utaangalia wewe kama ni mnunuzi au muuzaji, je, utaweza kuuza kwa bei hii ya leo au kununua kwa bei ya leo? Tuandikie katika sehemu ya comment section. Lakini wakati huo usisahau kubonyeza neno subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tunapotoa video mpya. Lakini pia share video hii, like video hii pia. Na habari njema ni kwamba tumekuletea darasa la Feaboy Digital Academy, darasa ambalo utajifunza mbinu mbalimbali za kidigitali ambazo zitakusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia simu yako au kompyuta yako. Linki ya kujisajili na darasa lipo katika description ya video hii, na darasa litakwenda kuanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Hakikisha unajisajili mapema kwa ada ya shilingi 20,000 tu. Link ipo katika description ya video hii, jisajili. Baada ya kujisajili, darasa litakwenda kuanza tarehe 1 mwezi wa 8. Karibu sana na asante, tukutane tena katika video inayofuata.